Hali gani mpendwa mtazamaji wa Dream Media? Ifuatayo ni tathmini chache tu, tathmini fupi kutoka kwa Edwin Charles akiwa kama mchambuzi wangu wa zamu, na tathmini hiyo ni kuhusiana na mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao wametoka kumaliza hivi punde dhidi ya DRC Congo na tumepoteza kwa goli 2. Edwin Charles, karibu katika tathmini fupi ambayo tunajua ni nini ambacho wewe umekitizama zaidi kwenye mchezo wa leo. Tuambie maoni yako na mchango wako kiujumla kwenye mechi ya leo dhidi Taifa Stars dhidi ya DRC Congo.
Kabisa, asante sana. Ila mimi naamini cha kwanza kabisa ambacho kimepelekea matokeo kuwa hivyo ambavyo yavyo ni Kongo ameweza kushinda goli 2-0 dhidi ya Stars, tena Stars akiwa nyumbani. Na mara ya mwisho wamekutana katika uwanja wa nyumbani, Stars waliweza kupoteza goli 3-0 dhidi ya Kongo huyu huyu, na ilikuwa ni mechi ya kufuzu michuano ya kombe la dunia. Kuna vitu viwili ambavyo vimeamua mechi ya leo. Kitu cha kwanza ni quality au ubora wa vitu viwili. Ubora wa wachezaji kutoka kwa Kongo, lakini pia ubora wa benchi la ufundi la Kongo. Unajua unapotaja ubora wa wachezaji wa Kongo, angalia watu ambao wamehusika kwenye magoli ya Kongo dhidi ya Stars. Unamtaja mtu kama Meschack Elia, anacheza Ulaya huko. Kaja kaamua mechi mwishoni kabisa anafunga goli 2. Lakini pia huwezi kumwacha Fiston Mayele aliyotengeneza goli la pili. Unaona kabisa quality ya wachezaji, ubora wa wachezaji wa Kongo ndio umeamua mechi ya leo. Lakini pia kitu cha pili ni quality au benchi la ufundi la wachezaji la timu ya Kongo. Kongo wana benchi nzuri sana la ufundi, Sébastien Desabre, moja kati ya makocha bora wenye CV kubwa, kapita ASEC Mimosas, kapita timu kama Wydad Casablanca, kapita timu kama Esperance de Tunis. Kwa ni moja kati ya makocha ambao ni bora sana. Hayo ni mambo mawili ambayo yameamua mechi ya leo. Lakini pia kwa upande wa Stars ni kama kuna rasilimali za watu zinakosekana ndani ya Stars. Unaona kabisa timu imeshapoteza au timu inahitaji ushindi, lakini angalia sabu ambazo mwalimu Hemed Morocco anazifanya. Yaani unahitaji magoli lakini unamuingiza kama mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye mechi. Hawezi kusaidia kwenye kutafuta goli, lakini pia unatazama sabu nyingine ilikuwa kumuingiza mtu kama Himid Mao Mkami ambaye ubora wake upo katika kukaba. Unaingiza watu kama wale, unaona kabisa Stars kuna namna kabisa benchi, wachezaji, kuna namna quality tumeweza kuzidiwa na Kongo kwa mahali pakubwa sana. Lakini pia huwezi kuacha kupongeza mtu kama Samatta, leo kaonesha kitu cha tofauti, kapambana, lakini pia bado kuna shida. Yaani eneo la ulinzi liko sawa sawa, eneo la kiungo sawa sawa, kwa sababu mwalimu leo aliingia na viungo watatu, Faisali, Adolf pamoja na Mudathir Yahya. Basi hao wote ni viungo tofauti tofauti. Mudathir ni box to box midfielder, atakunufaisha pale timu ikiwa haina mpira, lakini pia ataongeza idadi ya watu pale ambapo timu inakuwa inashambulia. Kwa hiyo unaona kabisa quality ya ubora wa Kongo ndio imeweza kuamua mechi, lakini bado nafasi ipo ya kufuzu kwa sababu mpaka sasa hivi Stars tuna alama 4. Tuna alama 4, zimebaki mechi 2. Iwapo kama tukichanga karata zetu vizuri, uwezekano wa kushinda upo. Mechi inayofuata tunacheza dhidi ya Guinea, alafu mechi tunamalizia dhidi ya Ethiopia na tutakuwa ugenini. Kwa hiyo mimi naamini tukichanga karata vizuri bado tuna nafasi ya kufuzu. Mimi nakumbuka ile mwaka 2019 Stars anafuzu. Kuna nyakati ilikuwa kama watu washakata tamaa. Nakumbuka mechi ile hayati Mheshimiwa Magufuli anatoa milioni 50, anakwambia kama wakishindwa kufuzu basi watazitapika. Stars inaenda kupoteza kule kule, ilikuwa ni dhidi ya Lesotho. Walivyorudi taifa wanashinda goli 3-0 dhidi ya Uganda. Stars anakwenda AFCON kwa mara ya pili, ilikuwa ni baada ya miaka 30 zaidi, kwa sababu mara ya mwisho Stars alikuwa amekwenda 1980 kwenye AFCON, baadaye ndio ikaja hiyo 2019. Kwa mimi nafikiri nafasi bado tunayo, bado nafasi tunayo, lakini kikubwa zaidi tuangalie tukazalishe wachezaji ambao ni bora zaidi, kwa sababu ukiangalia katika maeneo kama mawinga wa kulia na kushoto bado kuna shida, hatuna namba 9, kuna baadhi ya viungo bado tunawakosa, lakini pia eneo la goalkeeping Ally Salim bado unaona magoli ambayo yamefungwa, kuna nyakati hata position yake haikuwa sawa sawa. Kwa mimi nafikiri cha kwanza twende maabara tukazalishe wachezaji ambao ni bora zaidi, lakini kwa wakati huu tukaendelee kupambana tu.
Asante mpendwa mtazamaji, ilikuwa ni tathmini fupi ya mchambuzi wangu wa zamu Edwin Chazi. Naomba tukutane wakati mwingine, na imani tukutana wakati mwingine tutakuja na mengi zaidi mazuri tofauti na haya ambayo leo tumeyazungumza kwa ufupi. Asante na wakati mwema.